Mheshimiwa Bunge, swali linalofuata linahusu pia afya, mnaweza mkaendelea kusimama. Swali la Mheshimiwa Hadija Shaban Taya, mbunge wa viti maalum, litaulizwa kwa niaba na Mheshimiwa Neema Mgaya.
Mheshimiwa Hadija Shaban Taya anauliza, je, lini serikali itashughulikia tatizo la upungufu wa watumishi kwenye vituo vya afya na zahanati nchini?
Upatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua uwepo wa changamoto ya upungufu wa watumishi wa sekta ya afya katika vituo vya kutolea huduma. Hivyo serikali imeendelea kuajiri wataalamu wa kada mbalimbali za afya, ambapo katika kipindi cha miaka mitatu 2020/21, 2022 na 2023 serikali imeajiri jumla ya watumishi 18,418 wa kada mbalimbali za afya na kuwapangia vituoni kote nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2024/25 serikali inatarajia kuajiri watumishi wa kada mbalimbali za afya 10,112, ambapo baada ya taratibu za ajira kukamilika watapangwa kwenye vituo vyenye upungufu mkubwa wa watumishi kote nchini. Asante.
Asante. Mheshimiwa Neema Mgaya, maswali ya nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa mbunge mwenye swali la msingi ni mbunge ambaye anawakilisha kundi la watu wenye ulemavu, angependa kujua katika vituo vya afya hivyo na zahanati hizo serikali imezingatia vipi utoaji wa vifaa kinga vya watu wenye matatizo ya ngozi, wenye walemavu wenye ualbino, watu wenye ulemavu wenye albino. Lakini vile vile swali la pili, mbunge mwakilishi wa wananchi wa walemavu wa watu wenye walemavu angependa kujua pia kwamba serikali imejenga vituo vya afya vipya na imezingatia miundombinu ya watu wenye ulemavu. Je, ni lini serikali itaenda kuboresha miundombinu ili kuweza kukidhi watu wenye ulemavu kwenye vituo vya afya na zahanati zilizojengwa zamani?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Serikali imeweka kipaumbele cha hali ya juu sana katika kuwawezesha watu wenye ulemavu wa aina mbalimbali wakiwemo watu wenye ulemavu wa ngozi kwa maana albino, na katika bajeti za serikali kupitia fedha za mfuko wa pamoja wa afya, lakini mapato ya ndani ya vituo, imewekwa kabisa eneo au kanuni ya kutenga fedha kwa ajili ya kununua mafuta ya kuwagawia watu wenye changamoto za afya ya ngozi katika maeneo hayo. Kwa hiyo naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba swala hili linafanyika na serikali imekuwa ikifuatilia kuona kwamba fedha inayotengwa inapelekwa kwa albino wanaopatikana katika maeneo hayo ili kuwakinga na mionzi ya jua. Na zoezi hili Mheshimiwa Mwenyekiti ni endelevu, tutaendelea kufanya kila mwaka wa bajeti kuhakikisha wananchi hawa wanapata huduma hiyo. Lakini pili, kuhusiana na miundombinu wezeshi kwa watu wenye